Salimu kwa jina la Yesu ambalo ndio jina la Mungu, nikitumaini ya kwamba kila mahali penye uko uko na amani ya huyo Mungu na unamwamini. Na hata kama kabla haujamwamini lakini unataka kumpeleleza na kujua yeye ni nani, pia haina shida. Yote ni kwa utukufu wa jina lake. Nataka kuleta somo ya kwamba imani kamili kwanza itapimwa kabla haijaanza kufanya kazi. Kabla imani haijaanza kufanya kazi, lazima imani ile ipimwe, tujue ya kwamba je, ni imani kamili ama ni imani ambayo ni feki. Nataka tusome katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19. Inasema hivi: msimupinge Roho Mtakatifu, msidharau unabii, pimeni kila kitu, zingatieni kilicho chema na kuepuka kila aina ya maovu. Katika English nasema do not restrain the Holy Spirit, do not despise inspired messages, put all things to the test and keep what is good and avoid every kind of evil. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba kitu cha kwanza tusimupinge Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, usipingane na Mungu. Lakini ukuwe mtu tayari wa kuuliza Mungu maswali na ukuwa na uhakika na ule Mungu ambaye unamjua, ambaye ni Mungu wa kuumba mbingu na dunia. So wakati Biblia inasema ya kwamba usimpinge Mungu, haimaanishi ya kwamba kuuliza Mungu maswali ama kutaka Mungu akufafanulie vitu ambavyo hauelewi ndio uendelee kuamini ni dhambi. Hapana, sio dhambi. Kama kuna kitu ambacho hauelewi, kuna kitu ambacho hakijakushika vizuri, Biblia inasema ya kwamba unafaa kuuliza na kukichunguza kwanza. So katika ili andiko linasema kwamba msimpinge Roho Mtakatifu. Kupinga Roho Mtakatifu kwanza ni wakati umeshakuwa na uhakika na kitu cha Mungu, alafu tena unageuka na kuanza kupingana nacho. Lakini kama haujaweza kuwa na uhakika nacho na unataka kukijua na unataka kufanya uchunguzi ndio uweze kuingia ndani na kukitenda vile unatakana, basi sio vibaya kukifanyia uchunguzi. Haya, inasema ya kwamba na msidharau unabii. Pia Mungu anatuambia kwamba unapothibitisha kwamba neno ambalo umeletewa na Mungu ama na kiumbe chochote cha Mungu ni cha ukweli, usikatae ama usidharau lile neno. Unafaa kuliamini na kulishughulikia. Mungu anatuambia hivyo. Lakini ile neno hautaweza kulidharau aje kama tayari umeshalifanyia uchunguzi, umeshaliamini ya kwamba ile neno ni la ukweli. Sasa hapo we mwenyewe ukasadiki ya kwamba hili neno nimeamini ni neno la Mungu, hapo ni sawa. Lakini kabla haujaamini, haina shida. Lakini usiingize nini madharau kuanza kutukana neno la Mungu kabla haujalifanyia uchunguzi. So, jambo la kwanza Mungu anatuambia kwamba tuwe watu kabla hatujafungua midomo zetu na kuanza kupingana na Mungu ama kuanza kudharau yale ambayo tunaambiwa na Mungu na watumishi wake. Kitu cha kwanza tukaweze kuyafanyia uchunguzi, tukue na uhakika ya kwamba yale maneno ni feki, ndipo sasa tutaweza kuyadharau, ndipo sasa tutaweza kuyapinga. Unapokuwa na ukweli kamili wa Mungu, sio ukweli wa mawazo yako, sio ukweli wa marafiki zako, sio ukweli wa wanadamu wa hii dunia vile wanaona ya kwamba ndio ukweli kwao, lakini ni uongo. Kwa sababu kulingana na dunia inasemekana kwamba kila ambacho ndio uongo kwa dunia hiyo ndio ukweli. So usiamuke tu na vitu na kuanza kupingana ukisema ya kwamba hata Mungu alisema ya kwamba mpinge kile kitu ambacho ni kiovu, na hauko na uhakika na kile kitu ambacho unapingana nacho. Mwisho yake utajipata mahali ambapo utaanza kujilaumu. So Biblia ikasema ya kwamba na tena pimeni kila kitu, zingatieni kilicho cha maana. That's why nilikwambia juzi ya kwamba kila kitu kipimwe, kila kitu kichunguzwe katika Injili na kuepuka kila aina yote ya uovu. Shida ambayo imetufanya tukafika hapa mahali kwa Injili, kila mtu akiona Injili, wengi sana katika dunia wamedharau Injili, wengi sana katika dunia hawataki Injili, Ni kwa sababu ya matukio ambayo yamepatikana katika Injili. Kuna vitu ambavyo vinafanyika katika Injili ambavyo vinaweza kukuzusha moyo wewe mwenyewe katika Injili, hata kuachana na Injili kama haujasimama katika Roho. Na wale ambao hawajaingia katika Injili na kuiamini, wanapoona yale matukio yanaweza kuwachangia katika asilimia kubwa wakakatae hata mambo ya Mungu na kuyadharau. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vimefanyika siku ya leo, na watu wengi wakaamua kusema ya kwamba hakuna haja tena ya Mungu, hakuna haja tena ya maombi, kwa sababu ya matukio ambayo yametendeka kwa wale ambao wamesema ya kwamba wamemwamini Mungu. Na sasa swali ni je, ni kitu gani ambacho kimefanya watu kuingia katika kuamini imani potofu? Hiyo ndio sasa mambo ambayo nataka tuangalie. Kuna vitu ambavyo vinachangia watu wanaingia katika hizi imani potofu, ndio unaona kwamba baadaye wanakuja wanaangamia, baadaye kuna matukio yanatokea, dunia inaanza kushangaa, watu wengine wanaanza kulaumu. Lakini haya matokeo pia before yatendeke, kuna maneno ambayo Mungu alisema ya kwamba siku za mwisho mambo kama haya yatatokea. Na kwa sababu gani? Kwa wale watu ambao watakuwa waasi, waliokataa kuamini sauti ya Mungu. Unapokataa kuamini sauti ya Mungu, unataka kuamini sauti yako na sauti ya marafiki na dunia hii ambayo itakufurahisha moyo wako, basi utajipata mahali ambapo utaona ni sawa mwanzo, lakini mwisho yake itakuwa ni majuto. Sasa kile ambacho kinasababisha watu wanaingia katika imani potofu, kitu cha kwanza ni dini za kale na masomo yao ya teolojia. Dini nyingi za kale na masomo yao ya teolojia zimeweza kuheshimika sana katika hii dunia. Unapoanza kuomba, unapoanza kufuatilia mambo ya Mungu, kuna watu ambao wamewekwa mahali kuchunguza kwamba ule mtu anayefuatilia haya maneno, huyo mtu ambaye anataka kufanya hii kazi ya Mungu ametokea katika dini gani? Kwa sababu kuna zile dini ambazo zinaonekana kwamba ndio dini ambazo ni kuu, dini ambazo zimekita mizizi katika hii dunia. Hizo ndio dini ambazo watu wanaziamini sana, lakini yale ambayo yanatendeka katika zile dini hayachunguzwi, kwa sababu watu wamerogwa ya kwamba hizi ni dini za kale, zilianza miaka za kale, hizi ndio dini ambazo zimekuwa katika hii dunia, dini ambazo tunaziamini kwa sababu mababu zetu walikuwa pale, mababa zetu wametukuza katika hizi dini, ni sawa, haina shida. Lakini swali ni moja, yale yanayotendeka katika hii dini yanaambatana na Mungu? Wachana na mambo ya ukale, my friend. Utaangamia ukianza kufuata mambo ya ukale ya kwamba hizi dini za kale, hapo utapotea. Swali ni moja, ndio hii dini ni ya kale, lakini yale yanayotendeka katika hii dini yanaambatana na Mungu? Hiyo ndio kitu nafaa kujiuliza. Ya pili, yale masomo ambayo hizi dini zinafundishwa, je, haya masomo pia yanaambatana na Mungu mwenyewe? Kwa sababu dini zimekuwa ni za kale na masomo yao ya teolojia. Sasa watu wengi wamekimbia katika hizi dini, wakazame ndani, wakaonekana ya kwamba wanamjua Mungu kwa sababu ya ukali wa hizi dini, wamepata vyeti kutoka katika hizi dini za kufanya kazi ya Mungu. Lakini unapata kwamba baadhi ya watu wengi ambao wamejipata katika hizi dini za kale na wako na hizi vyeti za kufanya hii kazi ya Mungu, vile ambavyo wanafanya haviambatani na mapenzi ya Mungu. Lakini kwa sababu mamlaka ya dunia, kwa sababu ya heshima ya dunia, kwa sababu ya akili ya dunia imetambua ya kwamba hizi ni dini za kale na ile sifa ya dini ambayo imekuwa nayo. Sasa watu wakaanza tu kuamini kila kitu ambacho wanalishwa na hizi dini. Kazi yao ni kuamini, hakuna kuchunguza, hakuna wale watu kuingia kiundani na kutaka kujua yale mambo ambayo tunaambiwa na hizi dini za kale na haya masomo ya hii dini ya kale, je, ni ya ukweli? Hiyo ikaondoka katika akili za watu. Hiyo ndio kitu cha kwanza pia kimeangusha watu, dini. Mpendwa, dini ni hatari sana kama hauko unaongozwa na Mungu mwenyewe. Utaonekana kwamba unaabudu, utaonekana kwamba umejitoa kwa kazi ya Mungu. Watu watakuona wewe ni mtu una injili ya ukweli, lakini hawataki kuichunguza na kuona kwamba kweli hii injili na hizi ishara zinaambatana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ishara pia zinaweza hata kufanyika na ule mtu ambaye amekosa kuamini. Wakati wa Musa, wakati walikuwa wanaenda kuona Farao, pia hata waganga wa Farao waliweza kufanya miujiza. So miujiza pia ni sehemu kubwa zimefanya watu wameona ya kwamba kile ambacho wanafuata ni cha ukweli. Mpendwa, usiamini kwa sababu ya miujiza. Yesu alisema kwamba siku za mwisho watatokea na miujiza, watatokea na ishara, watatokea na kila aina yote ya vitu ambavyo watafanya na kufanya watu waone ya kwamba chenye wanafanya ni mambo ya ukweli. Lakini mwisho yake, my friend, ukifuata muujiza Utajipata mahali pabaya. Muujiza imekuwa ni sehemu kubwa ambayo imepotosha watu. Kama Yesu alisema wataita moto, watafanya kila aina ya miujiza mpaka hata watapotosha wale watu ambao Mungu aliita. Wewe unafikiri mtu amefanya miujiza mpaka anapotosha mtu ambaye ameitwa na Mungu? Unafikiri hizi miujiza zitakuwa za mchezo? Muujiza imekuwa ni sehemu kubwa katika hii dunia ya kupotosha watu kuamini uongo. So yule ambaye anafuata miujiza na ishara na maajabu, hizi ni vitu Yesu aliwaambia watu, nyinyi kizazi kibaya, kizazi cha ovu ambacho mnafuata miujiza, mtaangamia. Ndio maana kanisa ambazo zinafanya miujiza na ishara na maajabu ya hii dunia ambayo inafurahisha mioyo za watu, watu wamemiminika pale. Ishara na miujiza na maajabu ya hii dunia haimaanishi kwamba uko na Mungu. Kutabiri kitu ambacho kitaonekana kwamba ni cha ukweli haimaanishi kwamba unabii ule umetoka kwa Mungu. Mtu anaweza buni kitu, anaweza kutengeneza kitu na akili zake na akaweza kukitabiri na ufikiria kwamba ni cha ukweli, lakini mwisho yake ilikuwa ni unabii wa kujitungia. So ishara na miujiza ni sehemu kubwa sana katika Injili ambayo imevuta watu kuamini mavi, kuamini matakataka, kuamini vitu ambavyo hawataki kuangalia ndani kama ndio ukweli. Ishara na miujiza. Kitu nyingine, sifa za dunia. Watu wameona kwamba mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu anapokuwa na sifa za dunia, ako na kanisa kubwa, anatembea na watawala wa hii dunia, ako na vitu ambavyo vinamfanya aonekane kwamba ako na umaarufu, watu wanaanza kufuata ule mtu. Umaarufu wa hii dunia, sifa za hii dunia. Unasikia mtu anaanza kuita mtu mwingine kwamba huyu ni nabii mkuu, wengine wanakuita kwamba ni mtume mkuu, wanakuwekea maneno makubwa, majina, wanakupatia sifa. Sasa zile sifa, watu wa dunia ambao hawajaamini Mungu, hawajui Roho Mtakatifu, unapoona sifa ambazo umepewa majina makubwa na vile unaheshimiwa na watu, unapofika mahali ule wanakuheshimu kuwa ni mtumishi, basi watu wataanza tu kuamini yale ambao unawaambia, hawatataka kuyachunguza. Sifa za dunia imekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo pia imechangia watu kuamini nini? Kuamini uongo katika Injili. Kitu kingine, utajiri. Utajiri, mtumishi wote ambaye ako na mali, mtumishi wote ambaye ako na vitu za dunia ambazo zinaonekana ziko na heshima kweli. Unapokuwa na mali ya dunia hii, uko na nyumba zenye umejenga, uko na shamba kubwa, uko na mali, pesa uko nayo nyingi, utajiri wa dunia huu, magari, vitu ambavyo vinaonekana, ndege. Yaani kuna vitu ambavyo dunia inaweka akili ya kwamba unapokuwa na hizi vitu umeitwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye amekutajirisha. Wapendwa, hapo ndipo watu wameangamia. Utajiri sio kipimo cha kupima mtu kuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu watu wengi wamepimwa na utajiri wao wakasemekana hawa ndio watumishi, lakini kweli hawa watu sio watumishi, ni wakora na ni wezi. Kwa sababu watu wengi wanapenda kuamini watu kwa sababu ya vile vitu ambavyo walivyo navyo, basi hapo ndipo walipojiingiza katika imani potofu. So utajiri wa hii dunia umeangusha watu wengi kuamini wale watu ambao hawajaitwa na Mungu na kuwaona kwamba hawa watu wako na Mungu, kwa sababu Mungu alisema ya kwamba tangu alipoumba mwanadamu alimuumba akiwa na mipango mzuri. So mipango mzuri kulingana na mwanadamu, wewe kuwa na gari, wewe kuwa na kazi nzuri, wewe kuwa na pesa na heshima za dunia, wewe kujulikana na watawala wa dunia, kujulikana na wakuu, watu wenye sifa sifa kubwa za hizi dunia, wanapokujua na kukutaja, wewe kwenda kuhubiri katika televisheni, unapoitwa mahali katika nchi za kimataifa, unatoka hapo unaenda kuhubiri Amerika, Germany. Sasa unafikiri ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Sifa za dunia na utajiri wake. Ndio unaona siku ya leo watumishi wengi wa dunia wanaweza kuoneshwa na mali walizo nazo. Kwa sababu gani? Wanakuonesha mali zao ndio wakaweza kukuvutia ukaamini ya kwamba ni watumishi, na kumbe hawa ndio wakora wenyewe. Jambo lingine la mwisho ambalo ningepata kulizungumzia pia ambalo limefanya watu wakaamini mavi wakifikiri ya kwamba ni imani kamili, mashauri ya kusisimua. Kuna mashauri ambayo yanasisimua katika dini. Watu watakuona ya kwamba wewe unahubiri kwa sauti fulani ya kuwa wewe ni mtumishi. Watu wataanza kusema ya kwamba wewe ni nabii, watu wataanza kukuwekea kwamba wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu kwa sababu ya sauti yako. Watu wengine wataona ya kwamba masomo ambayo umesoma, wataona ya kwamba wewe unastahili kuwa mtu fulani katika heshima ya dunia, lakini kweli hizi vitu ni uongo. Mashauri ya kusisimua kutoka kwa watu ambao wanaonekana ni watu walio katika dini. Wale watu ambao wanaonekana ni watumishi watakupatia mashauri ya kusisimua. Utakapoyaona utaanza kuyafuata, wataanza kukuita majina ambao ni ya heshima kulingana na dini.
Sasa utaanza kuona kwamba unafaa kuwa mtumishi, lakini kumbe hizi vitu zote ni vitu za kukusisimua tu. Hata wazazi, hata marafiki wanaweza kukupatia mashauri ya kusisimua. Mashauri ni mazuri, lakini mashauri ambayo unapewa chunguza. Kuna watu watakupatia tu mashauri ya kusisimua wa kufurahishe ili ndio wasaidie wapate kile kitu ambacho wanataka kwako, lakini yale mashauri ni mavi. Usifuate tu mashauri kwa sababu ni marafiki zako wamekupatia. Usifuate tu mashauri kwa sababu ni wazazi wamekupatia. Usifuate tu mashauri kwa sababu umesikia ni utawala, mamlaka ya dunia tu imeamuka na mashauri fulani ambayo imeonekana kuwa ni mzuri, mashauri ambayo yatakufaidi. Lakini kusema ukweli, unapofuata yale mashauri, mwisho yake utajipata mahali pabaya. Watu wengi ambao wameanguka katika Injili, wengi walifuata mashauri ya watu. Hapo ndipo walipotelea. Mtu aliingia tu kwa kanisa akaomba, watu wakasema hii sauti yake ni sauti ya mtume. Mtu alienda tu mahali Mungu akamtumia kuimba, wakaanza kumwekea sifa kubwa. Walifika tu mahali ukaongea jambo fulani likafanyika, watu wakaanza kusema wewe ni nabii. Na tangu hiyo siku wakaanza kukupatia hilo jina. Uliomba tu mtu akapona siku moja, watu wakaanza kukuwekea majina makubwa, ukaona kwamba umefika. Kwa sababu gani? Mashauri ya kusisimua pia yamekuwa ni mashauri ambayo yamefanya watu wengi wameanguka katika wokovu. Mpendwa, usikuwe mepesi wa kufuata mashauri yoyote kabla haujachunguza. Hivyo ndivyo mimi niko mahali hapa, sifuati mashauri ya mtu yoyote kama sijayapima. Lazima niyapime ukweli ni nani, lazima niyapime yale mashauri, niingie kwa undani kutaka kujua haya mashauri yanatoka kwa Mungu. Yehoshafati na Ahabu. Wakati Ahabu alienda kwa Yehoshafati kutaka kumwambia kwamba amsaidie katika vita ili arudishe lile shamba ambalo alikuwa amenyang'anywa. Yehoshafati alikuwa ni mfalme mwenye hekima hali ya juu. Alimwambia Ahabu ya kwamba mimi sina shida, niko na farasi, niko na wanajeshi, nitatoa kila kitu kwa sababu hiyo. Lakini kabla hatujaenda hizo vita na kuchukua hilo shamba, lazima tusikie mashauri kutoka kwa Mungu. Mungu anasema nini? Lakini Ahabu kwa sababu alitaka vitu ya kumfurahisha, aliamua kuendea waganga wampatie mashauri, na mwisho yake alikufa. Ni Yehoshafati akakataa, akasema sitaambatana na wewe, hata kama wewe ni rafiki yangu, wewe ni mfalme kama mimi, sitakubali kuambatana na mawazo yako kama sio ya Mungu. Watu wangapi ambao wamekubali kuambatana na mawazo ya wazazi ambao sio ya Mungu ati kwa sababu ni wazazi? Watu wangapi ambao wamekubali kuambatana na mawazo ya mabosi wao kwa sababu hao ndio mabosi? Watu wangapi ambao wameamua kufuata mashauri ya serikali kwa sababu ni serikali ndio utawala wa hii dunia, chenye inasema ndio final, chenye inasema ni cha ukweli? Watu wangapi wamefuata mashauri ya marafiki zao, lakini sasa hivi wanalia kwa yale mashauri. Kwa sababu gani? Hawakutaka kuyachunguza. Yale mashauri yalikuwa ya kusisimua, walifurahia wakati waliambiwa, hata mpaka wakaambiwa hayo mambo yatatimia, lakini sasa hivi hata moja halijatimia. Sasa hivi wanalia. My friend, wale ambao mnafuata mashauri ya watu na hamjajua kile ambacho mnafaa mfanye kulingana na Mungu, yataonekana mazuri, lakini mwisho yenu mtalia na mtaanza kulaumu kanisa. Sasa nataka niwaambie kwamba nikimalizia, imani kamili ichunguzwe, imani kamili ipimwe, imani kamili kabla haujaanza kuifanyia kazi, uhakikisha kwamba imani hiyo inatokana na Mungu. Kama haitokani na Mungu, inatokana na mawazo ya dunia, inatokana na sifa za dunia na misisimuko za dunia, inatokana na utajiri na ishara na maajabu ya hii dunia ambayo hayaambatani na Mungu, basi kataa hiyo imani. Kama imani ile inatokana na dini za kale na masomo yake ya teolojia, na yale masomo hayaambatani na Mungu, tupa ile imani, chagua imani iliyo sawa, na imani ni kuambatana na neno la Mungu vile linasema. Kwa wale ambao mmesikia huu ujumbe, funzeni wengine, na wale ambao mtafunzwa pia mfunze wengine, ili ukweli ukaendelee kusambaa dunia mzima kwa utukufu wa Mungu, na mkawe na siku takatifu.